Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, ukiwa nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, ambapo twaenenda pale kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 43, tusome mstari wa 18 na 19. Angalau tumekuwa katika msururu katika kitabu cha Hesabu au ukipenda Numbers kwa wiki nzima, lakini leo basi Ijumaa niruhusu ama leo hii tuweze kumalizia katika sehemu ya kitabu cha Isaya, sehemu nyingine kidogo pale Isaya sura yake ya 43 mstari wa 18 na 19. Maandiko yanasema vipi? Verse 18 and verse 19. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari wa 18 nikisoma kwa Kiingereza, Biblia inasema kwamba remember ye not the former things, neither consider the things of old. Kwa hiyo basi msiyakumbuke mambo ya pale zamani. Unajua kuna wakati wanafika, mpendwa msikilizaji, mbona maandiko yaseme hivi? Mbona haifai tusiyakumbuke yale ambayo ni ya zamani? Kuna mtu ambaye sasa hivi tunapoongea nawe haujasonga level nyingine, kisa na maana ni maisha yako ya zamani. Umekwama katika hali moja, umejiona hufai kwa sababu ya maisha yako ya pale nyuma. Gideoni katika Biblia twamuona akifika mahali anasema kwa anajificha kwenye pango, ili hali anakuwa referred to as a mighty man of valor, lakini ndio huyu amejificha pangoni, amejiona kana kwamba hawezi kabisa. Kisa na maana ni kwa sababu ya vile maisha yao yalivyokuwa pale mbeleni. Anajua kwamba jamii yetu ndio ndogo kabisa. Ni kweli, hayo ni mambo ambayo yapo. Amejua kabisa yeye ndio mdogo kabisa kwa familia yao, yani kwa kila kitu alikuwa yeye ndio mchini kabisa. Alijua kwamba mimi am nothing, mimi ni bure tu. Kwa Greek wanasema mimi nikianza hanze, yani bure tu, yani hakuna, hauna umuhimu wowote. Yani mpaka jamii yao, mpaka familia yao, akaona kila kitu kwa maisha yake ni ya kule nyuma. Kama vile mtu unafika mahali sasa vile wewe ambaye unanisikiliza, anazungumza nawe, ambaye unasema kwamba kila kitu nikifanya huwa na fail. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya past. Umeona ulianzisha biashara ukalemewa ikakataa. Ukaenda kufanya ukulima, wakati huo ndio mvua haikunyesha. Ukaapply kazi, ufanya kidogo ukafutwa kazi wakati COVID iliingia. Yaani ulianza tu kazi ukafanya miezi 3, COVID ikaingia ukafutwa kazi. Since then hujaipata kazi. Yaani ukifanya mpaka unasema Victor, mimi nikifanya chochote na fail. Maneno haya yanatokana na mtu wa aina gani? Mtu ambaye anaangalia past yake. Mtu ambaye anakumbuka yaliyopita, anajua kwamba nilifail, kwa hivyo sina tumaini. Mwangalie yule jamaa ambaye alikaa katika pool for the 38 years akiwa mgonjwa. Alikuwa anasema kila mara maji yanapotibuliwa, nikitaka kuingia ndani mtu mwingine hunitangulia. Kwa hivyo hata wakati Yesu alikuja akimuuliza anataka kumponya, alikumbuka past yake akasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Wewe unaulizwa unataka kupona, lakini kwa sababu ya past yako you just know kabisa, hata kama unasema hivyo kuna mtu mwingine atanitangulia tu. Kwa hivyo ni past yake. Na ndiposa kuna watu tumekuwa held hostage na past yetu. Na Biblia inasema kwamba remember ye not former things. Kwa sababu wengine wetu maisha yetu ya hapo nyuma si mazuri. Wengine tulikuwa wachawi, wengine tulikuwa washerati, wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa walevi chakari, wengine tulikuwa vitu vingi tu vya ajabu ajabu. Lakini Bwana akatuokoa. Kwa hivyo ukifika mahali uanze kutafakari, unakumbuka vile ulikuwa na girlfriends 12 ama boyfriends 20, unakula pesa yao tu na huna nia ya kuolewa nao bla bla. Kwa hivyo unapokumbuka unaona kama wewe hata haifai uolewe, haifai uoe, kwa sababu unajua tabia uliyokuwa nayo si sawa. Remember not. Remember not. Haimaanishi kwamba utasahau kabisa, haitakuwepo kabisa, utaerase kila kitu about your past, but try your level best not to dwell on your past. Naam, kwa nini nasema hayo yote? Kwa sababu maisha yetu ya zamani yako na vile Unapoyazingatia zaidi na kuyakumbuka zaidi na kukalia tu pale, unaanza kujihurumia. Kuna vile ambavyo utashift responsibility. Utaanza kusema, unajua ni kweli si kusoma. Kama babangu angepata tu pesa anisomeshe kwa shule nzuri, anipeleke kwa group of schools, singekuwa naishi maisha nayoishi. So you see, umejitoa kwako mwenyewe, umeshift blame. Kwa hivyo remembering your past inakuingiza katika kule kutaka kushift blame. Na shifting blame, the first time ilifanyika, unajua madhara ambayo ilileta kwenye Biblia. Naam. Kumbuka pale Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, walipodanganywa na nyoka na kadhalika, wakakula tunda ambalo walikuwa wamekuwa prohibited kulila. Yesu alipotokea kula anatembea, akaangalia Adamu akajua hapa ni kubaya. Alipojua ni kubaya, na Mungu alipokuwa akitembea, Mungu alipokuwa akitembea pale, akajificha. Alafu Adamu anaitwa, anaambiwa, akasema hapana, nimejificha. Kwa nini niko uchi? Akashindwa, kwani umekuwa na nani? Jambo la kwanza, umekuwa na nani? Anajiuliza pale, kwani kwa sababu muda huu wote tumekuwa pamoja, hujai gundua uko uchi. Ulijuaje uko uchi? Kwa hivyo mmekuwa mkizungumza na nani? Mmekuwa na nani? Naye badala ya kufika mahali aseme, Mungu, nimetenda dhambi, nimekosea, nilikula tunda lile ambalo ulitukataza. Lakini naye kwa kumbuka yaliyotendeka akakaa hivi, akasema, ni huyu mwanamke uliyenipa. Now you see, ikafika pale na mtu mmoja akasema hivi. Unaona vile alishift, akasema ni huyu mwanamke aliyenipa. Mungu akaachana na Adamu immediately, maana ameshift blames. Kwa hivyo amejitoa kwake. Akaenda kwa Eve. Kwenda kwa Eve, Eve naye akashift mara moja, ni nyoka. Kwa hivyo Mungu angeenda kwa nyoka, akajua hapa. Maana unapo shift, mtu mmoja alisema kwamba ukishift blame ni kama umepeana blame yote pamoja na mamlaka yote kwa huyo mtu mwingine. Na ndiposa hata Yesu wakati mwingi ukiangalia kwenye Biblia, alipokuwa akiulizwa wakati, oh, hivi na hivi, umekuja hivi na hivi, alikuwa ananyamaza. Si kumaanisha alikuwa mjinga, ama kumaanisha alishindwa cha kujibu, hapana. Maana angeshift blame wakati anafika mahali anaulizwa kitu, akishift blame then focus ingetoka kwake ingeenda kwa yule mtu ambaye ameblamiwa. Kwa hivyo inabidi anyamaze tu hivi, anabaki in charge. Anyway, acha tusiende kule. Ila kile ambacho nataka nikujuze asubuhi ya leo ni kwamba remember not the former things. Maandiko yanasema, si Mandala anasema. Na unapojibidisha kutokumbuka yale, utafocus mbele, utajipanga kwa ajili ya kesho yako. Lakini ukifocus kule nyuma, na hata kuna watu wengine wacha ile kufika mahali unaona vile ulifail na nini. Kuna wengine nao tuna focus on our past victory. Unasikia mtu anasema, ai, sisi tulikuwa wale, tulikuwa noma sana. Tulipokuwa tunacheza mpira sisi tulikuwa hatari. Saa hizi huwezi cheza. Naam, wacha tuachane na mpira. Utasema kwamba miaka imesonga. Mtu anasema, kwa hii area hakuna mtu alikuwa mnoma kwa masomo kama sisi. Masomo yenyewe uliyatumia vizuri, then mwisho ulimaliziaje? Ulikuwa mnoma, ulimaliziaje? Unasema hakuna mtu alikuwa na pesa kama sisi, ama kama mimi. Nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni kubwa wakati huo, alafu nilikuwa na pesa. Je, ni kipi uko nacho kutuonyesha kwa sababu ulikuwa na pesa wakati ule? Then unapodwell kwa past victory yako ambayo basi ni ya kitambo na huna chochote cha kutuonyesha kuhusu huo ushindi, vile ulikuwa na pesa nyakati zile, nini unafanya saa hii ili kuretain your former glory? Ili kuretain hizo hela ulikuwa nazo nyingi? Nini unafanya? What happened kwamba saa hizi hauna kitu? Lakini badala ng'ang'ana utafute, badala ng'ang'ana ufanye biashara, badala kujibidisha ufanye kazi, unasema ai, sisi tulikuwa, nyinyi mnaringa tu saa hii na utu pesa kidogo kidogo. Tulikuwa na pesa. Wacha kusema tulikuwa. Do something today. Do something now. Ili upate kusonga. Hata kama umerudi nyuma kidogo, songa, rudi upite pale ulikuwa, usonge mbele zaidi. Unaweza kusema huyu tulisoma na yeye, ai, hakuwa ananipita class. Na saa hizo huyu amefaulu, wewe hujafaulu. Si vibaya, lakini kile ambacho nataka tufanye ni kwamba usije ukadwell kwa hayo sana, ila yafaa ufike mahali ambapo unafanya kazi, unaangalia leo yako. Ndio ukiona jana yako kidogo, lakini focus more kwa leo yako na uifanyie kazi na tusonge mbele. Tukifocus kule nyuma zaidi, kuna uwezekano tusije tukasonga mbele inavyofaa. Remember ye not the former things. Mungu akusaidie, tusaidie kwamba tu focus katika mambo yajayo na tusione tu ushindi wa jana, tufurahie. Unajua Daudi alipoenda vitani, wakati mwingi kulikuwa akitoka vitani kulikuwa na counter attacks. You can imagine ametoka vitani, alafu akifika nyumbani anapata wake zake wote na watu wake wamebebwa, wamechotwa.
Walikuwa kwa vitani, inakuwa ni chungu. Kwa hivyo unapopata ushindi, usidwell tu kwa huo ushindi, endelea kupigana, continue fighting a spiritual battle, na bila shaka ushindi utakuwa ni wetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, remember ye not the former things. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.